Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu uko salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Tuko hapa kuja kukupa habari zenye ukweli takriban 100%, kisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye nao Richard Sanga yupo on air kuja kujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima, ama mchezaji gani kafanya kitu fulani, nini kafanya nini na wapi katika swala zima la kimichezo. Tunachakata na sehemu bora kabisa kupata habari za michezo takriban zenye ukweli 100%. Basi chimbo letu ni sehemu moja tu, ni Richsports. Hakikisha kwamba umesubscribe, umeshare na umelike na kucomment, utakuwa mchezaji na utakuwa mjanja kila siku. Sasa habari ambayo imetufikia hapa studioni kwetu ni issue kwamba leo kutakuwa na ligi kuu ambayo bado inazidi kuendelea na wanakatana na shoka. Na kumbuka mchezo wa mwisho kati ya Yanga na Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Azam walikuwa ni ugenini lakini pia Yanga walikuwa nyumbani. Kumbuka mechi ile ilitoa sare sare, kwa maana Yanga wana 2 lakini pia Azam wana 2. Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ngumu katika swala lile ni Yanga, ambapo Yanga walikabiliana vilivyo na Azam, ambapo Engineer Hersi ambaye ni rais wao mwenye heshima kali, Rais Engineer Hersi alijaribu kuzungumza na waandishi wa habari akasema moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ngumu kwa kweli ni mechi kati ya Yanga na Azam. Mechi ile ilikuwa ngumu kweli kweli, ambapo walichuana, ambapo walitoka 2-2 na jambo lilikuwa kubwa kweli kweli, ambapo watu walipata majeraha kadha wa kadha kama kina Molson, kina Sure Boy. Ni moja kati ya wachezaji ambao walipata majeraha katika ile dimba la kwa Mkapa. Sasa leo kutakuwa na mechi kati ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo Mtibwa Sugar watakuwa ugenini, lakini pia Yanga watakuwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo kocha Nabi ameshajipanga vilivyo na ashakwisha kukupa stories ya kikosi chake na tuzidi kukupa stories. Sasa story hii ambayo happens this time around, kumbuka jana kocha Nabi alizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya TFF, anayezungumzia Ilala pale Karume jijini Dar es Salaam. Alizungumza vitu vingi kadha wa kadha ambapo vimezua gumzo kwa kweli na mitandao ya kijamii, na wengi wametaka kujua kwa nini issue imekaaje, na wengi wametaka kujua inasemekana bwana ata huyu Kisinda, Tuisila Kisinda atakuwa katika dimba la kwa Mkapa leo. Hii ni mara baada ya kuhakikisha kwamba anathibitisha kuna moja kati ya mchezaji wao amepata jeraha kubwa kweli kweli, ambapo jana alizungumza vitu vingi kadha wa kadha. Alisema wameshakwisha kuongea na TFF kwamba hatojaribu kunasa maana alijibu jana kocha Nabi akasema kuhusu kwamba akasema ni mchezaji mzuri sana, lakini kwa sasa hawezi kucheza kutokana na majeraha. Nafasi yake tumemsajili Tuisila Kisinda na tumeshaongea na TFF, nafasi ya Kambole acheze Tuisila Kisinda. Sasa ni jana ambapo alizungumza na waandishi wa habari. So tungojee makubwa katika uwanja wa dimba la Mkapa leo. Tuisila Kisinda tunamuona kwa mara nyingine tena, na furaha kubwa itakuwa kwa sababu hapa niko na list yangu kubwa kweli kweli. Ningependa hapo kukusomea na utakuwa umeenjoy kweli kweli na utakuwa mjanja kila siku. Sasa hapa niko na list yangu nzito kweli kweli. Hapa niko na Diarra, niko na Diarra, niko na Dijuma ambaye naye anapata matatizo kidogo. Niko na Kibwana, niko na Mwamnyeto, niko na Bangala, niko na Aucho, niko na Faisal, niko na Abungo, niko na Mayele, niko na Kiazizi, niko na Morocco, niko na Lomalisa, au ni mmoja kati ya wachezaji, niko na Makambo, au ni mmoja kati ya wachezaji, lakini pia The Rust niko na Tuisila Kisinda. Wote watacheza katika uwanja wa dimba la kwa Mkapa leo. Tungoje mazuri kwa kweli. Na nadhani najua moto wa Yanga umekuwa mkubwa kwa kweli na kocha Nabi amejipanga vilivyo. Kumbuka mechi kati ya Zalan FC dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, basi kocha alijaribu kufurahi kweli kweli, ambapo Tuisila Kisinda leo ataingia katika dimba la kwa Mkapa. Itakuwa ni Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kila mtu anangojea furaha kweli kweli kubwa, kwa sababu unajua Yanga of course wanafanya vizuri kweli kweli katika mechi hizi hapa. Hata klabu bingwa napo wamefanya vizuri, klabu bingwa, ambapo klabu bingwa Afrika anazungumzia hapa, inaongozwa na rais mwenye heshima kali wa Afrika katika masuala mazima football. Hapa namzungumzia Patrick Motsepe ambaye anafanya vizuri kweli kweli na wengi wamefurahi kweli kweli. Na tetesi zikasema kwamba kocha Nabi ana vyeti vya CAF. Kumbe kocha Nabi ana zaidi ya CAF, ana UEFA, ana Pro, ana UEFA Pro Diploma, kwa maana ana elimu kubwa kweli kweli. Na ukiachana hapo Haji Sunday Manara akasema atatupa siri nzima yote ya huyu, kwa maana ni anaweza kuwalipa kwa makocha 15 hapa Tanzania kwa mshahara wake mmoja tu kwa mwezi. Sasa ni kocha ambaye ni mzuri kwa kweli na anafundisha mpira ambao upo halali, kwa sababu Kila mtu amekuwa anampenda na kila mtu amekuwa anamkingia mgongo kwa anachokifanya, kwa sababu Tuisila Kisinda ni mmoja kati ya mchezaji ambao anafanya vizuri kwa kweli. Ndio maana tungoje mazuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa siku leo. Saa 1 kamili mechi itachezeka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo itakuwa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja ule. So furaha kubwa itakuwa kwa watu wote na watu wataenjoy kweli katika uwanja wa dimba la kwa Mkapa. Wewe kama shabiki wangu wa Richsports, unacheka comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Chidi Sanga, hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wengi na utakuwa zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Bye bye.